Baba Angel. Pola kwa.
Tunatoka soko.
Ndo natokea soko mambo.
Na leo umekaa sana.
Nakwambia leo nimekununulia kitu fiti, lakini si ati nimekununulia, tutaongea baadaye. Nimekuletea hapa t-shirt. Unaiona aje?
Ya Odibet. Eh.
Odi Bets. Smart sana.
Na kwani wanauza siku hizi shati za Odibet?
Wanauza imagine 500.
Odibet.
Ai, 500 tu Baba Angel, 500 peke yake ndo napiga nduru hivyo.
Ai, Mama Angel. Kwani siku hizi wanauza shati za Odibet?
Waachana kusema maneno ya kuuza. Ona hii texture. Kitu smart, ona venye hii kitu ni ngumu. Ile yenye wanapeananga free ni zile zinakuanga nyepesi nyepesi. Ukifanya hivi natatuka sikia. Hii kitu venye ni ngumu utadhani ni carton.
Oh, kwani okay, wamekuuzia pesa ngapi?
Okay, ni 500, mimi nakulipia 200, ewe 300 sio nyenye Baba Angel.
Mama Angel. Unapenda kunitoanisha pesa. Sasa shati za Odibet pia unaniuzia yenyewe na shati yenyewe nani iko sawa, lakini sasa nashangaa ati shati ya Odibet inauzwa.
Kununulia Baba Angel. Sasa mimi siendi job Baba Angel, hata wewe si unajua. Sasa mimi nimejikakamua nikuwekee 200.
Okay, ni sawa basi, acha nikupe tu pesa.
Oh, sawa. Nipatie tu hiyo 300. Alafu sasa
Mama Angel. Hii huwezi nipea change, najua vizuri sana. Hii huwezi nipea change. So umesema 300?
300.
Ndio hiyo.
Ongezea hata hiyo 400 fair.
Ah, 400 niongeze. Ni wewe unataka kunitosha.
Unapigiwa simu.
Oh. Halo. Poa sana ilo. Ni sister yako. Ah, niko poa.
Sister yangu.
Shati, shati. Oh, mlipewa kazini shati ya Odibet alafu ikutosha bwana yako. So, ni hii yenye mama Angel ananiuzia. Ulikuwa umempea niletee? Eh.
Naka ndo mkane pa kupai simu.
Sawa, poa sana ilo. Iko sawa, imenitoshea sawa, asante. Ah, watoto wako poa. Tunashukuru tu Mungu. Haya. Umefanya vizuri shemeji. Kumbe unanijali bwana. Haya, sawa, asante. Haya. Mama Angel. Yaani sister yako amekupatia shati uniletee. Na wewe unakuja kuniuzia shwari.
Na ulikuwa unataka nikuletee vitu za bure za? Nikuletee vitu za bure kwa nini Baba Angel? Huyo ni sister yangu, huyo ni sister yangu na amenipatia.
Mama Angel.
Ulikuwa unataka nikuletee vitu za bure aje? Ni mimi ndio hakuna chenye nakurudishia.
Hebu nirudishie pesa yangu kwanza.
Mungondo mpesa kama hiyo kasi kumganga kacherera hata Baba Angel. Wewe venye ulinizalisha watoto ukanizalisha watoto.
Ah, hii nilioa nini kusema kweli? Kwani kuzalisha watoto unanilipisha?
Yule si kulipisha. Nitakujaje nikupatie tu kitu tu bure sister. Huyo ni sister yangu, dada yangu ama taikefu. Kwanza kurebanga. Wewe madada zako wananipigianga simu. Mbona sister yangu anakupigia simu Baba Angel? Mbona sister yangu anakupigia simu? Ama kuna venye mna communicating hapa? Kwa ameolewa yes, lakini mbona anakupigia simu?
Sister yako ameolewa.
Mbona asinipigie mimi aulize kama nimefika nyumbani anakupigia wewe?
Kwani sister yako hawezi nipigia simu?
Wewe simple question. Ndugu zako wananipigianga simu, mkhani benye bakupanga ni simu.
Na wakikupigia mimi niko na shida. Mimi sina shida ya kukupigia.
Ai kureba sajirebo. Una shida lakini bakupanga.
Mimi sijui kama nakupigianga.
Hawapigangi simu. Mimi mbona sister yangu anakupigia simu?
Okay, fanya hivi, wewe nipe tu pesa.
Kwanza tuachane na maneno ya t-shirt.
Nirudishie pesa yangu tu.
Pesa gani? Pesa sikupei.
Juu hii shati nimepewa na sister yako.
Hey, kwanza hii pesa inaenda kulipisha hiyo sira yote. Mbona unapigiwa simu na sister yangu Baba Angel? Ama kuna kitu kingine inaendelea kati ya wewe na sister yangu? Mbona anakupigia simu?
Sasa unajua mimi najua tu unataka kudivert hii story juu ya pesa.
Mpaka anakuconfirmia kama t-shirt imefika.
Sasa wananipigia simu, kwani una suspect mimi niko na pesa na sister yako?
Na suspect kwanza hata hiyo nini hiyo t-shirt hujapima uone kama inakutosha mwenye siku hizi umenona, ama kama ikutoshi pia unipatie nivae. Tunapembelezana nini na sister yangu na amenipatia hii t-shirt?
Uvae na nimekupea pesa.
Na kwani huwezi ninunulia kitu kwanza hii ni yangu. Mimi ndo naenda kuivaa hiyo t-shirt.
Hata nikupatie uvae.
Sister yangu anakupigia.
Uvae na mimi nimekupea pesa. Na pesa kitu yenye umepewa uniletee.
Basi
Na unakuja kuniuzia.
na huwezi nunulia bibi yako kitu Baba Angel, huwezi nunulia bibi yako kitu hata mimi nivae basi.
So sister yako amekupatia uniletee. Mimi nikununulie yenye nimepewa.
Yes, umesema hutaki, umesema mimi nakuuzia. Sasa nipatie mimi nivae. Mimi ni bibi yako, asimu ulikuwa unatembea kwa barabara ukaninunulia kitu. Na ukome kupigiwa simu na sister yangu.
Mama Angel. Hata shati yenyewe. Yaani nauziwa shati yenye nimepewa yangu. Ai! Hii ni maisha gani hii sasa? Odibet. Lakini kenyewe kako sawa. Ai. Sister yako amekupea shati uniletee. Alafu unaniuzia. Na tena nataka kuichukua. Ah! Po. Mimi kama sitakufa tu mapema hii mambo ya pressure. Mungu ananipenda. Kama sijakufa pressure, Mungu ananipenda. Po.
Hata nikunje vizuri, niweke vizuri sababu huyu hata akipata hata atachukua tena aenda aiuze. Januari imekujia mama Angel ngumu na kuna mimi nampea kile kitu kwa nyumba na Januari inamkulia ngumu. Na alipi school fees, anunui chakula kwa nyumba na anasema ati Januari ni ngumu.